Kifuru mulipo. Mama Mlang'amba, Mlaluwale, Mlanhitu. We kuvimanya kose kusini, kaskazini, magharibi na kila sehemu. Dhahira basi. Kila chondo upate, mulikila wateja wa meme sambibaha. Kila kitu. Kifuru wewe ndio mulipo. Waona moshi ubunuka ujue hana Mungu. Waona moshi ubunuka ujue hana moto. Waona moshi ubunuka ujue kuna gari ukita ama mtuka kwa Kiingereza. We habari Kifuru unaenda kumtimiza mbona? Kio wewe na kuamini. Kila sehemu zote wanajua Kifuru mimi ndio mganga wako. Na mimi ndio mwanahina wako. Na mimi maarufu sana. Ukija hapa namtaka bwana Uzegeni mtoto wa marehemu mie. Lakini jina kama mimi ukitaka kufika kwangu utasema tu bwana nataka uswanguku. Unaona uswanguku una matongo, uswanguku una mavi, uswanguku wa kuihamula, abule bule uswanguku. Kifuru washa. Chalinze, Lugoba, Lusata, washa moto. Washa. Kifuru nenda fanya kazi yake. Kifuru. Ndio kulipula mwana acho kinu. Kusini kaskazini magharibi. Mlaluwale, mama Kimara, Mlamongo, Mlamindu. Nawe mama Noto, wewe mla asa lala. Karibu sana. Mama, karibu sana. Hapa ndio kwa Dr. Uzegeni. Kwa maarufu naitwa Uswanguku. Wabule Tongo, wabule Mahozi, wabule Kihanga, wabule Kinyala. Ija nguku ahenuka tu basi. Kila kitu kimali. Mama, una shida kubwa sana wewe. Toka unafika na kutizama. Nitakusaidia. Shida yako nitakusaidia. Hapo ulipo moyo wako unawaka, moyo unabigima, moyo unamwemesa kabla moto wa masika.
Sawia.
Shida yako mwanao. Mkweo kapoteza mwanao. Mama, umejiandaa vizuri?
Nimejiandaa baba, nimejiandaa.
Makubwa sana atakayotokea. Ila huruhusiwi kulia. Unatakaje mama?
Shida kubwa mkwe wangu. Mkwe wangu amempoteza mwanangu. Sasa mganga, nimekuja kwako kama itawezekana. Na mimi nataka apotee kama alivyopotea mwanangu. Tena kama inawezekana afe kabisa. Mmalize.
Wacha. Wacha. Usije kwa hasira, njoo pole pole, watu wapate mawazo yao watatulie. Sio unakuja kwa hasira baba. Pole pole, pole pole. Mlang'amba, mwendo una mizimu. Mzee Nhoto, Mzee Mkembe, Mzee Mkumbi, Mama Semindu, we mama Mlaluwale. Mama Keza ni mwangu nonga mwe mumsaidie mimi. Hokala kubigima mwanage kuja mwanage kaga, mwana kaga hovyo hovyo, mwenye havimanya kama kafa ama mgima mama kolila kiwa. Lakini onda wewe vile wewe ulibaha ikwamile hano kio wewe. Ndio ndendele kazi ino mara moja. Gonda nkutume haita huko wewe sogota kazi yake ama yo unigalie jibu. Mama, swala lako linakamilika. Swala lako linakamilika. Sawa, mama utabidi uitikie kidogo. Kuna kinyimbo chake cha zawadi. Wewe kazi yako utasema beta beta.
Haya.
Mama kinyangu kinyangu haya kinyangu haya Kinyangu kinyangu Itomondo Kinyangu kinyangu Lukenge Kinyangu kinyangu Lukalasi Kinyangu beta Kinyangu Silonga kinyangu beta Kinyangu Genda gumba kinyangu haya Kinyangu Shahua kinyangu haya Kinyangu Magindu kinyangu Chorwa kinyangu beta kinyangu Umba kinyahui, eta kinyahui, huwa kinyahui, shahuwa kinyahui, ana kinyahui, eta kinyahui, mama kinyahui, eta kinyahui, lukenge gwe, lukalasi mwe, beta kinyahui, beta be.
beta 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 beta, beta. beta beta beta, beta. beta beta beta, beta. beta beta beta, beta. beta beta. beta, beta beta. beta beta. beta, beta, beta. beta, beta. beta beta
Sio siri. Ah. Sasa kabisa nabadilisha kampuni. Hapo ndoa kijani, unakuja kampuni nyingine yote, unabadilisha kidogo ladha. Ah, mimi nakomba. Ah. Wewe nani? Wewe Mantum. Wewe mbona pia kaa ndani umekaa utumbo? Hebu toka nje, njoo hapa. Njoo. Njoo na bia moja. Wengine ya mwisho. Hapa ni kunywa na kulala hapa hapa. Yaani ni bora mtu kunywa kuliko ni mapenzi. Yaani usiwe Mwantumu, usiwe kama mwenzako yule Aisha. Aisha anapendwa lakini eti linamkimbia bwana, linaenda huko pasipojulikana. Yaani kwani wanawake nyinyi mna shida gani? Eh? Hiyo wanawake mnapopendwa ampendeki. Baadaye kikwakuta jambo huko, baby I'm so sorry for that, I love you. Sasa yule Aisha kamkimbia jamaa mkata mkaa, eti kwa sababu anakata mkaa. Kwani mkaa naye si biashara eh? Eh? Si biashara? Sasa kwa nini amkimbie? Hiyo ni roho mbaya ambayo mmejaliwa nyuma ya wanawake. Kwa mapenzi sipendi, mapenzi sitaki. Mapenzi yakae mbali na mimi kabisa, futi 100. Alafu mtoto mzuri wewe. Kama Mtumu wewe. Wewe Mtumu unafunga vizuri bia bwana Mtumu. Eh, nyosha roho. Ah, nyoshe mwanamke mzuri wewe, mapenzi wewe. Basi, mpaka nipalie. Ah, Mwantumu we.
Yaani huyu jamaa alikuwa anamchukulia mlevi sana yani mwanangu, lakini leo kanifunza kitu.
Unajua wanawake bwana, inabidi uishi nao sana katika maisha ya kujitambua. Usipojitambua utateseka sana. Unaamka saa 8 unakuja machinjoni, unachuna ng'ombe, unampatia hata 200 300, lakini anakuona kama mshamba tu, anaamua kuondoka zake. Hivyo tukomae na maisha tu ya kutafuta, tuachane nao.
Yaani hawa wanawake.
Yaani bora mtu utafute pesa kuliko ni mapenzi.
Acha nikusaidie dawa mama. Umemwona huyu?
Eh, nimemwona.
Huyu mama unaenda nayo. Unapaka kidogo usoni nde. Njia panda na unakwenda pale unamtaja mara tatu nde. Ukitoka hapa unaenda kuyaweka nyumbani uwanjani. Hiki kinafunguka chenyewe. Msinga huu mama huwa kwangu mimi, huu unaitwa honero au hozero. Huu unaitwa hozero. Ukifika pale kwenye ndoo yako chukua uwe kwenye maji kidogo, unaoga wote mle ndani, alafu utanisikia maji yake unapewa. Hukumu wewe tunguli yangu. Wewe nasema kuanzia sasa hivi nataka unipe ukweli kama kazi ya huyu mama tumeimaliza sawa sawa, na kama tumeimaliza sawa sawa, nataka wewe utoe sauti ya ndege wako unanituma kila pande zote za kulumbiza. Naomba, naomba kweli, naomba kama umekubali kulumbiza, hebu nitolee, hebu nitolee kulumbiza. Mpe ujumbe wake, mpe ujumbe mama, mpe ujumbe mama. Sasa mama, umeona hapa ndio ninavyotumia uganga wangu mimi. Nenda mama.
Sawa. Sadaka niweke humo.
Weka kwenye mkoba humo.
Haya baba.
Weka humo kwenye mkoba. Maana hiyo sisi hatuchukuage, unajua vitu kama hivi kuchukua vingine unaweza kaua uganga. Uganga na miko yake. Mwache humo. Mama, naomba safari njema, fika salama nyumbani.
Haya baba.
Haya. Ondoa wasiwasi.
Haya.
Mikono.
Mwela wile majindu gumba kudi moze wose cholonga lumwe. Abule chakubananga kama umoja chinao abada chikalamwe. Mwela wile chaua ubena pela mboga wose cholonga lumwe.
Wanagwe. Bwana amegedele humu. Siku anakafanya surprise gedele akiruka na ruka naye. Unacheza na furaha wa furaha wa nacheza na furaha furaha nacheza na furaha wa furaha wa. Hiyo naingia studio, hiyo naingia studio, hiyo napiga hiyo. Yaani unapiga hiyo watu woyo. Afadhali. Afadhali kwanza nilivyokuona shoga yangu. Mama mwenye roho yake mjini hapa. Mama Aisha, mama kama mama. Hivi we mama, hii roho umelisi au roho yako we mwenyewe? Yaani jinsi unavyoonekana unaonekana mama wa maana kabisa. Lakini wewe ndio umekuwa mstari wa mbele kuharibu mapenzi ya mtoto wa watu na mwanao. Mwanao yule si mtu mzima yule. Mtu mzima kabisa yule. Ila kavunja jungu. Lakini anaondoka pale kwa miguu yake mwenyewe. Wewe lakini unaenda kumsorola mtoto wa watu wewe mpaka kama mjuu. Wewe yaani ningekuwepo mimi asingekubali wewe. Unachukuliaje kwa wewe? Sikuangalia usoni na hata kuonea aibu. Ila mimi ningekuwa mimi nisingekubali. Hii nini? Hiyo nini? Wewe mbona kumsemaja haitoshi na kumloga sasa? Mama we. Wewe kumsona muona haitoshi sasa nataka kumloga mtoto wako.
Wewe shika adabu yako wewe. Sio unaona nilivyokukalia kimya ukajua na kuogopa hapa. Mshenzi mkubwa wewe. Umetoka kulewa huko na mipombe pombe yako. Tena ushike adabu yako. Usipende kuingilia ingilia mambo yasiyokuhusu. Wewe asubuhi asubuhi yote hiyo nzio anaenda kufanya kazi, yeye anaenda kulewa pombe. Unauliza mambo mengine hata yasiyokuhusu. Yo.
Asubuhi asubuhi nakimbilia pombe.
Enda zako.
Wewe mbona asubuhi asubuhi? Wewe mbona unafanya uchawi asubuhi asubuhi? Mimi nimesema. Wewe mbona unaleta uchawi asubuhi asubuhi? Mimi sijasema. Mimi nakunywa pombe asubuhi asubuhi sawa, anyway, like this me and for you. Lakini wewe mbona unaloga asubuhi asubuhi? Sisemi. Ama kweli nani aone kundule. Lakini wewe mama una roho mbaya, chafu inunuko. Bado yani ile swala hili uchawi nasambaza kijiji kizima hiki. Mjui wewe. Tulia nikuonyeshe show. Chawi tu kuoga. Asubuhi pombe, mbona asubuhi asubuhi unaloga? Ujinga huo. Na kijiji watajua. Ai kijiji watajua. Ili swala watajua. Chezea nini? Mimi ndo mpea kijiji. Jua msikia. Ah! Ah, shit. We! Nini? Nitaumia mimi lakini sio wewe. We! Wewe. Sasa sasa kunyanyuka sasa hapa ndo shida. Ah. Ah. Ah, bia tamu.
Niye na mwelewe nasiano kwa mwelewe Na Joni kwa mweleweye, Joni mzima kwa mweleweye.
Kwenye chakula hapo peleka kwa mafundi kabla bosi dada hajapigiwa simu. Sawa. Yaani wai, maana akipigiwa simu hey.
Safi. Ah, safi kabisa. Kutoka kojoa hapa faini 50,000. Mimi ndo hapa hapa. Eh. Eh. Oh. Ah. Ai, swali picha ndo mbinguni kule dhambi ndo hakuna, afu sisi ndo tushakula starehe sana. We burudani. Alafu kule sasa naambiwa bwana Lewisi, eh. Kwa oh. Hapa burudani wenzako. Hapo hapo. Nacheza nofula. We yo, naipiga hiyo kwa sagodi. Sagodi na saundi yangu moja hiyo kali. Piga kidogo. Nocheza nofula. We. Nofula. We. Nocheza nofula. Ah. Ndio zangu yo. Mambo.
Poa vipi?
Ah, safi tu shoga yangu. Ah, naambie mpya mwenzangu wewe. Naona upo.
Umejaa tele.
Kapishi la mchele.
Mm.
Eh, bana niliondoka mbali.
Kutoka wapi?
Ah, nimetoka kule kwa makadewele kule. Ya starehe zangu kidogo. Si unajua? Sasa kidogo nacheka huko. Isiachi. Hii popote. Ah, nakumbuka. Mbea naye atumwa. Akitumwa jini. Wenzangu. Ah, ili naye ola. Tafanyaje? Kani nimwage. Bwana, sio mkutano wewe manani? Huyo manani?
Nani jamani, tunaambie.
Asimkutano wa maisha.
Mhm.
Mwenzangu. Kaza huu sijui mimi anakushushua. Ngamba tulia hapo, tulia kama moja. Ya nikupe vipande vyako hapa leo.
Nipashe mwenzangu.
Nimempa vipande. Akaga hivi.
Ehe.
Hivi. Nimempa vipande. Mbona kaipata?
Ehe.
Oh, mimi mambo ukweli. Mimi sijasema uongo wala sijatuma. Mimi nimesema ukweli wa Mungu, ili mradi kila kitu kiende sawa.
Basi niambie basi umbea, maana naona umbea mzito.
Wewe naye, kwa umbea kwa vizuri.
Hey. Hey, mwenzio ndo napendaga.
Sawa.
Ah.
Nikamwambia.
Mhm.
Mimi nikamwambia ukweli. Mimi sijasema umbea kwa sababu umbea tu akitumwa hilo jini.
We.
Mimi nikamwambia nikamchana makavu. Mimi nikamwambia mwanao si ndo aliondoka mwenyewe. Si ndo alotoroka. Sasa kwa nini unamsengenya sengenya mtoto wa watu yule? Kaka wa watu, baba wa watu, maskini ya Mungu. Kamsengenya wewe mpaka kama mji. Oh, mwanangu nikamwambia alafu isitoshe baba wa watu mnamuonea. Kwa sababu baba wa watu yule unamsengenya mpaka kama mji. Baba wa watu ali aendi toileti, kila ukifanya chake kibaya anakuja anamsengenya sengenya, anamsengenya tu pasipokuwa na sababu ya msingi, kaamua kuondoka, lakini bado
Unaongea sana wewe, una uhakika nayo mambo unaongea jamani?
505.5% kwa sababu Mimi nilivyoweza kuongea vile na mazingira niliyomkuta kule porini kule nimemkuta, afu nilivyomkuta ni kama katoka kuanga.
Katoka kuanga kitu gani? Yaani wanga siku yote wanajuana. Ukute wewe mwenyewe mwanga.
Unaposema mwanga unanikosea. Kwa sababu jinsi nilivyomkuta kalianzisha mwenyewe. Nimkuta madude madude nilivyoona kaficha. Nimemkuta polini. Alafu kashika mazagazaga. Ninapozungumzia mazagazaga sio unanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Mazagazaga kashika mambo ya uchawi.
Wewe. Una uhakika wewe?
Kashika. Mimi nasema ukweli. Mimi sisemi uongo. Alichoniuzi ananiambia asubuhi yote unakunywa pombe. Na mimi kaamba mbona asubuhi yote wewe unafanya uchawi? Mbona mimi sisemi?
Unavuka mipaka wewe ndugu yangu wewe.
Kwa nini mimi nimetangaza?
Utauponza.
Kwa nini mimi nimetangaza?
Hey.
Mimi sijatangaza. Ndio kwa nimekwambia wewe. Simwambie mtu mwingine, nitaambia hata watu wawili au watatu wa mwisho basi. Siseme tena.
Wote hao watatu. Wewe kibo.
Yule mama sasa hivi anaanza uchawi wa kumloga juu kwa juu. Anaanza kutuma makombola. Makombola yenyewe yanaitwa nyuka.
Ah, wewe. Na aliyo ulivyolewa hivyo afu nasema eti sio nini na nini, wewe ni muongo.
Mimi. Ah, wewe mwenzangu mkweli, nenda kasema ukweli.
Sawa.
Najua wewe hapa huna, utasema tu.
Lazima niseme mwenyewe mbea unaniwasha hapa. Aka.
Kasema ukweli. Mimi si mwongo. Sawa wewe andazi, kasema ukweli.
Haina shida.
Na mtakoma sasa hivi atawaloga. Yule mama anatumia makombola sasa hivi, bonge makombola tu. Yeah.
Unajikojolea. Punguza kunywa.
Ili sio kojo. Mimi bwanda. Kojo inazalisha mimi libwanda hii. Hapa hapa hii. Mimi si sasa hivi tu pale kubwanda sasa hivi. Sasa hivi libaki. Au pombe mwagika. Itakuwa mwagika. Ndio huku. Bora nyuma sijala moja mwagika. Ah. Bwana nimelibwanda bwana kidogo tu bwana, tokea niko chekechea huko nishalibwandaga, nimeacha kitambo kuna lake kulibwanda hapa hapa. Yaani sasa sijasisimuka. Hata hisia haijaja kama koyo inakuja hiyo koyo. Tatangaza.
Niye na ngwelewe nasiano kwa ngwelewe Juliana Joni kwa ngwelewe ye Joni.
Samahani dada, hela ya kontena moja sijachukua kwa sababu aliyokuja sijamkuta, nimekuta tu kontena.
Sasa nimekuelewa. Lakini naomba hii tabia isijirudie. Sisi tumeelewana? Kwa sababu hela zangu mimi hazilalagi nje. Siku nyingine ikijirudia na kukata kwenye mshahara wako. Sawa?
Sawa dada, nimekuelewa.